Nimesimama hapa ni kwa ajili ya nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Chapa makofi na vigelegele Jehova Shammah. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Muulize jirani yako, vipi unaijuaje, unaijua vizuri familia ya kwenu? Muulize vizuri. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti yangu amefiwa na mdogo wake yuko wapi? Ameshafika. Simama juu. Kimbia mbele. Ndugu zako wengine wako wapi? Kuna wageni?
Kuna wageni wanakuja.
Wanakuja nyumbani kwenu.
Kwa hiyo nimewaacha kwa ajili ya wakifika ya hiyo itima Jumapili.
Wanakuja wageni kwa ajili gani? Jumapili. Sasa nipo kwenye maombi, naona vita vizito sana juu ya huyu mdogo wake. Mdogo wake huyu watu wamechinja sadaka, amefariki, wamezika. Na wanataka kufanya, si wanasema 40 hitima, kabla siku hizo hazijatimia.
40.
Kabla hizo siku hazijatimia, upande wa mume wake wanataka fanyaje? Wamalize kazi kabisa. Na niliwapa maagizo, wameenda kule, tulienda. Yalienda kumiminwa mafuta kwenye kaburi, tumeyatega pale. Baada ya siku tatu wameenda kuangalia, yote yamefanyaje?
Yameisha.
Yote yameisha. Na yameisha kwa sababu yameenda kufanya upembuzi kule chini, tujue ni kitu gani kimefanyika. Na yeyote aliyehusika kutoa sadaka, iwe ni baba yake, iwe ni mume wake, iwe ni mama yake, iwe nani, lazima moto umwakie katika jina la Yesu Kristo. Kwa Yesu makofi na vigelegele. Huwezi elewa. Wanafika mpaka kwenye lile, nimeogopa huyu nikimpigia simu atachanganyikiwa. Wale waliofanya hivyo wana, kwa sababu walivyomaliza kuzika hawa hawakuenda kaburini. Mlienda kaburini kwenye msiba?
Ni kweli hatujaenda sisi, tulienda ndo siku ile tulipoenda na wewe.
Yaani walivyoenda na mimi ndio wameenda kuliona kaburi la ndugu yao. Hapo mwanzo walikuwa hawajaenda. Hata kama ni Waislamu. Sasa wewe kaburi la ndugu yako liko sio usijue. Kwa hiyo walikuwa hawajui mpaka ile siku mimi naambia twendeni. Lakini hizi siku kadhaa kuna vita vizito, wanashindwa kuingia pale kwenye lile kaburi kufanya vitu vyao. Wameshazunguka sana wakati anaumwa, walikuwa hawajui. Ndio maana nakwambia kabla ya yote mleteni kwa watu kwa Mungu, acheni kwa waganga. Mleteni mgonjwa kwa Mungu kwanza afanye operation yake. Halafu huyo mtu awe huru. Wangemwaisha hapa asingekufa.
Amina. Baba, mimi nimeelekezwa tu baada.
Yaani ameelekezwa tayari, washapata msiba kwamba nenda kwa Nabii Shujaa. Lakini kila nikiendelea kuomba ninaona yule mtu hajachukuliwa msukule, kachinjwa sadaka. Alafu jiulize, kafia kwa nani?
Yaani alifia naniliu kijijini. Yaani ugonjwa umempata baada ya kuna hiyo nyumba yake mpya ambayo
Yaani kajenga nyumba yake mpya, alivyoenda kuhamia
hajakaa.
hata kukaa hajakaa. Elewa neno, hata kukaa hajakaa kwenye hiyo nyumba, kaingia tu, ugonjwa ukampata. Peleka huko kwa waganga, huko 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 huko, mtu ameshasa. Mume wake kamchukua kampeleka kwao.
Yaani baada alivyofariki sasa ndo mume wake akamng'ang'ania tuzike kwao kule, maana wao Waislamu, alimuoa Kiislamu kipindi hicho. Kwa hiyo ndo ameenda wamemzika Kiislamu, na hata hiyo 40 inafanyika kule, ambayo ni mama yake ndo mchawi. Hata dada yetu wa kwanza alimuua yeye yule mama. Tulikuja kugundua baadaye, baada ya yule mtoto siku ile mtumishi niliokuja naye hapa, mtoto huyo marehemu alitaka kumuingiza kwenye uchawi.
Mtoto yule marehemu yule wa kike,
Sasa yule mtoto katika maombi, mimi kuna siku nilifanya maombi tukawa tunakataa ndugu kuwa wachawi, ndio yeye akalipuka sasa.
mtoto
Akasema ukweli. Ndio akasema ukweli kwamba naniliu kwamba bibi anataka kumuingiza kwenye uchawi.
bibi ananiingiza kwenye uchawi. Ni kabinti kana miaka kama so 9 miaka 8, ni kabinti kadogo.
Sitaki. Mdogo tu. Wawili, mmoja na miaka
Sasa yule baada ya yule Nimemwambia huyo, nimwambia ukweli. Anayefuata ni huyo mtoto wake wa kike. Alikuja naye, alikaa naye pale. Mtoto anaona mshale unatokea huku, unaingilia huku, unatokea huku. Mtoto ni kabinti kadogo. Anaingizwa kwenye ufalme.
Yaani ashukuriwe Mungu, maombi ndio aliyosaidia, kwa sababu aliona mti kabisa unakuja. Akila kikwepa unamfuata, kikwepa unamfuata, akasema makubwa, ile makubwa anakimbilia chumbani kwangu, ule mti ukaingia. Ukaingia hapa kwa, yani anasema ingekuwepo mrefu ungefika hapa, lakini uliingia kwa hivi. Kwa hiyo tukapambana na maombi pale, maana nyumbani mimi ndo niliokoka wa kwanza. Nikapambana na maombi, nikapambana na maombi, ule nani ukachomoka. Akasema kubwa, nimeona umechomoka kabisa chwa mpaka shimo limekubonyea. Nikasema asante Mungu ndo.
Nyinyi mkimbilieni Mungu, acheni haya mambo. Mimi ninawaambia ukweli, nyinyi mnaona maisha kama ni maigizo. Yaani mnaona maisha ni kama maisha ni maigizo. Ni katoto kadogo. Yaani mama yake tayari kashachukuliwa sadaka. Hajachukuliwa msukule, niwaambie. Kachukuliwa sadaka na hapa tunapambana kwa ajili ya kumkomboa mtoto wake. Kale kabinti ni kadogo. Na wao wanachotaka wamalize 40 kabla siku hiyo haijatimia. Wafute mambo yao yote. Na mambo hayajakamilika, tayari mwanaume anataka kudhulumu haki ya mwanamke.
Kweli baba, mimi mdogo wangu.
Si kweli?
Kweli. Kwa sababu mimi mdogo wangu ana nyumba ndio hiyo kubwa. Yaani hiyo kubwa alinunua kiwanja lakini akachangia na mama na mume wake kujenga. Kuna nyingine naye kubwa akajenga mwenyewe, na kuna nyingine kiwanja kanunua, na kuna bodaboda pia kanunua, ndio hiyo bodaboda haijakaa sana ndio mdogo wangu akafariki. Lakini sasa washaanza mchakato wa kusema vitu hivi mimi nilinunua mimi.
Yaani wanataka wachukue mali za marehemu na kati bado ana watoto. Watazitapika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watazitapika katika jina la Yesu. Yoyote anayetaka kuchukua haki yako anakwenda kuiachilia. Hawa ni baba yako, hawa ni baba yako, atakutapika katika jina la Yesu. Somebody say fire. Pa Yesu makofi na vigelegele. Jamani, angalia vitu gani? Hiyo kazi ninayo. Angalia mapito watu wanapitia. Nyumba hajakaa mtoto wake. Hajakaa. Hizi ni wale mnajenga nyumba mzibariki, mnaingia kuishi. Ogopa, ogopa. Watu wanatamka. Watu wananena, watu wanatamka. Yuko Mungu anahitaji kubadilisha historia ya maisha yako. Lakini yule Mungu anahitaji utayari wako kwanza. Mungu hawezi kufanya kama wewe hauko tayari. No, Mungu hajipendekezi kwako, bali wewe ndio unahitajika ujipendekeze kwa Mungu. Maanake Mungu ni Baba, lazima wewe utake urisi kwake. Umwambie Baba, ninahitaji urisi. Baba, ninahitaji neema. Wanangu, tusipokuwa na nguvu ya Mungu, wachawi washirikina watatutesa. Niwaambie ukweli. Halafu wengi wanaofunguliwa, wengi wanaoanza kufunguliwa huwa ni Waislamu waliokuja kwa madhabahu. Wakristo tumemzoea sana Mungu. Yaani kwa sababu Yesu toka nimezaliwa Yesu namjua. Toka nimezaliwa Yesu namsoma kwenye Biblia. Wewe ogopa mtu anatoka kule asema no, hili tatizo nimeenda kwa waganga, nimefanyiwa hivi na hivi, sikufunguliwa. Nikienda kwa Yesu napona. Kwa nini asifunguliwe? Direct anamfuata Yesu, akasema Yesu nimekuja kwako. Usiponiponya unaibika. Sasa Yesu aibiki. Anaweka mkono mtu anafunguliwa na kuwa huru. Sasa wale tuliomzoea Yesu toka tumezaliwa, tumerisishwa damu ya Kristo ndani, huwa tunadharau. Ukimwambia mtu fanya hiki wala hakuelewi, sema amina. Usimbipu Mungu wewe. Usimzoee Mungu. Ukitaka kumzoea Mungu utapotea. Mungu huwa azoeleki. Kila siku Mungu anahitajika, yaani wewe ujinyenyekeze mbele za Mungu kila siku, uwe mtu mpya kwake. Akubariki, akubariki, akufungue, akuinue, akuweke mahali pa juu. Mungu amewekeza kitu kikubwa kwako. Kukuumba wewe ni mtihani. Kukuumba wewe ni kazi kubwa. Yaani Mungu kukuumba wewe ni kazi kubwa sana. Sasa Mungu yaani apoteze matilio yake kukutengeneza wewe, halafu sio faida kwake. No, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Ndio maana kila wakati anasema yoyote anayejinyenyekesha mbele zangu, yaani maana yake kupiga magoti na kumwambia Bwana niko hapa nisaidie, Mungu atakusaidia wewe.
Achana na mambo ya uganga, achana na mambo ya uchawi, achana na mambo ya ushirikina. Utamwona Bwana akikuinua, utamwona Bwana akikubariki, utamwona Bwana akikuvusha kwenye mapito. Na mimi nimekuja hapa leo, ninakutabiria baraka, ninakutabiria neema, ninakutabiria ushindi, ukashinde vita zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.